Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Okay, baada ziki faraja, baada ziki faraja. Mimi ni FABIDIGO katika Vumbua TV, nimeleta habari kuhusu kitu kilicho chini ya kapeti ambacho TV nyingi hawajui, lakini Vumbua TV tukiwa karibu na Yanga katika ofisi zao, ambazo habari hii ni kuhusu mdhamini wa Yanga Sport Club anayekuja. Mdhamini wa Yanga Sport Club anayekuja, tetesi tumezipata kama tunavyopata tetesi za usajili, na ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu lazima usubscribe na kushare na kulike habari zetu ili uweze kupata habari kwa ujumla. Bila kusita, mtangazaji wenu na msomaji wenu naitwa FABIDIGO TV katika Vumbua TV. Habari hizi zimekuja pale ambapo tukizifuatilia kwa undani kwamba kuna tajiri mkubwa Afrika kwamba anakuja Yanga Sport Club kuidhamini Yanga, ambaye amekuwa ni mdhamini wa kweli kweli na tajiri wa kweli kweli katika Yanga Sport Club. Lakini leo ni siku ambayo tunaweza kusema huyo mdhamini ni mdhamini kutoka nchi tofauti na Tanzania, na alikuwa anaongelewa sana na Yanga Sport Club mwaka jana msimu uliopita na dirisha dogo, baada ya GSM kusumbua sumbua kuleta usajili na mpaka Morrisson kaondoka. Yanga Sport Club wanaongea na matajiri wengi sana ili waweze kuweza kupata mdhamini ambaye anaweza kuidhamini Yanga au kununua hisa Yanga kama alivyofanya Mo Dewji katika Simba Sport Club. Tajiri huyo ana viwanda sana hapa Tanzania, ameweka sementi kwamba ana magari mengi ambayo yanasafirisha sementi ndani na nje ya Tanzania ili kuweza kujikimu katika mahitaji yake ya kiuchumi. Huyo sio mwingine, anaitwa Aliko Dangote. Aliko Dangote ni tajiri ambaye anaivizia sana Yanga ili aweze kuichukua kwa miaka mingi, lakini imekuwa ni gumzo kwa viongozi wa Yanga kutokana na kwamba GSM imejitolea sana kuisaidia Yanga, lakini usaidizi wa GSM unaonekana sio mzuri, maana kama GSM wapo Yanga hapo wachezaji wazuri kama wakina Morrisson wanaondoka wanaenda Simba kwa kusema Yanga hawana hela, inakuwa ni ngumu kidogo kuamini kwamba GSM ni mdhamini wa Yanga Sport Club. Bila kuongea uongo, hata kama Mo Dewji wakati anaanza Simba Sport Club hakuanza kama GSM. GSM anaonekana kama ni mabaili kidogo ikutoa hela, kwa sababu Mo kabla hajakabidhiwa timu ya Simba alifanya usajili wa nguvu, hela zikafika kama bilioni 1.2 ambazo aliweza kutumia kuwasajili wakina Bukungu na wachezaji wengine, wakati kipindi hicho akina Asante Kwasi si nini, yani wachezaji wote hao walikuwa wanasajiliwa na Mo Dewji. Kipindi hicho Mo Dewji hajapewa hisa na Simba Sport Club ili kumjaribisha kama kweli anaitaka Simba Sport Club. Sasa Mo Dewji alishinda sababu alikuwa peke yake, maana alitoa hela nyingi. Tukija kwa GSM, GSM inaonekana kwamba ni wabaili kutokana kwamba mpaka sasa hivi haiwezekani Yanga wana wachezaji muhimu kama Morrisson afa kaondoka kwa sababu ya pesa, kutokana kwamba GSM ni mabaili, GSM hawataki kuifanikisha Yanga kama anavyotaka. Sasa Yanga wanachepuka kidogo, Yanga wanachepuka kuiacha GSM na kuenda kwa tajiri wa kwanza Afrika ambaye anaitwa Aliko Dangote Mnigeria. Baada ya kushindwa Aliko Dangote kuidhamini Arsenal ya Uingereza, lakini Aliko Dangote anaangalia timu yenye mashabiki sana Afrika ambayo ni Yanga Sport Club ili aweze kuidhamini na kununua hisa. Mchepuko wa Yanga unaonekana ni mzuri, maana michepuko sio dili, lakini mchepuko wa kuchepukia kwa huyu tajiri ambaye anaitwa Aliko Dangote inawezekana kuwa mzuri kutokana kwamba mwenyewe Aliko Dangote yu tayari kuidhamini Yanga, lakini Yanga hawakuwa tayari, maana kivuli kilikuwepo cha GSM. Habari hizo zimekuwa ni nzuri pale ambapo tunaendelea kufuatilia Vumbua TV chini ya kapeti, tukiangalia kwamba GSM wapo nje ndani mguu ili waweze kutoka au wasitoke, maana wanasema ukitaka upate kitu toa pesa, ila usipotoa pesa anaangaliwa mtu mwenye pesa, maana duniani hii hapa huwezi kuishi bila pesa, na usipokuwa na pesa unakuwa ni mnyonge duniani. Katika yote haya tunaongea, sio kwamba ni maneno yangu, ni maneno ya duniani ambayo wanasema wa ulimwengu ambao wanajua kuwa pesa ni kitu gani. Bila kusita, Vumbua TV imeleta hii habari kulingana kwamba Tumeichunguza kwa undani kwamba ni ya ukweli, maana Yanga wameumizwa sana Simba inavyowafanyia Yanga. Mwaka jana Simba wakasajili wachezaji muhimu wa Yanga ambao ni anaitwa Bernard Kakolanya, golikipa wao tegemezi, ambao mchezaji mwingine anaitwa nani huyu? Anaitwa Migomba, Ibrahim Ajibu Migomba, na mchezaji mwingine anaitwa Gadrey Michael. Wachezaji wote hao walisainishwa na Simba msimu uliopita dirisha kubwa kwa kuwachukulia Yanga wachezaji wanaotegemewa ili Yanga wasiwe na wachezaji wowote. Sasa hivi wamechukua chombo kikubwa ambaye anaitwa Bernard Morrisson kutoka Ghana. Huyu mchezaji wanasema ndevu za kantini. Wamemchukua sababu nini? Pesa baba, pesa ndo kila kitu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ndo Fab.
Forward with real menace here.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.